Kwa hiyo niwatake sana ndugu zangu, watendaji wenzangu, tuwe sikivu, lakini kila mtu kwa nafasi yake ahakikishe anatoa mashirikiano ya kutosha kwa viongozi wetu hawa wapya. Na kama mtu una jambo lako, basi lifikishe katika utaratibu unaostahili.
Kuanzia na katibu mkuu, nakushukuru sana kwa ushirikiano ambao nimeupata pamoja na watendaji wote. Kwa kweli mwaka mmoja niliokaa hapa nimejifunza mengi. Nimeingia hapa with sifuri about ardhi, lakini nashukuru naondoka hapa sina 100%, lakini almost 90 plus basi ninayo kuhusiana na masuala mazima ya ardhi ambayo nilikuwa siyajui. Kwa hiyo nashukuru sana katika hili, na naomba niseme kwamba ushirikiano ambao mlinipatia kwa kweli nasema kwamba ni miongoni mwa wachache ambao nimepokea Mheshimiwa Rais kuendelea kuniamini na kunipa wizara nyingine ambayo ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hiyo naomba sana mashirikiano ambayo mmenipa sasa naomba yazidi maradufu kwa Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri.
Kwamba mashirikiano ni kitu kikubwa sana. Yote haya hatutofika kwa yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais anataka tufike. Yeye anataka matokeo. Sasa matokeo bila kushirikiana itakuwa hatufiki. Na mashirikiano yanapelekewa na nia. Ikiwa tuna nia nzuri, wallahi tutafika. Na nia ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mimi na nia kumsaidia Mheshimiwa Waziri. Mimi na nia ya kumsaidia Mheshimiwa Naibu Waziri. Tukisha kuweka nia zetu safi, na wallahi Mwenyezi Mungu nia safi wallahi kwa zote atadhihirisha tu. Mimi Mheshimiwa Waziri kwa kweli leo nizungumze hayo kwa sababu bado nasoma.
Hicho ni kitu muhimu katika maneno yangu ninasema leo. Na natarajia sana kuanzia leo kwamba tutabadilika, tutafanya kazi kijeshi, tutafanya kazi bila kumwonea mtu tabu kwenye kutafuta haki na kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mimi ninakaribisheni sana wakati wote kwenye ofisi yangu, sina tatizo na mtu, lakini atakayeenda kinyume nitakuwa na tatizo naye.